Leo ni fainali. Je, pengine mume achieve goals za fainali hii?
Okay, mimi naitwa Robert Maita almaarufu Fix, na nashukuru kwa sababu leo tulikuwa tunafanya ile grand final ambayo ilikuwa imeshirikisha washindi wote wawili wawili wa zile one day tournaments ambayo tulikuwa tunafanya ever since. Tumemaliza kama miezi kadhaa hivi kidogo. Tumeweza kuachieve naweza sema, kwa sababu watu wamejitokeza kwa wingi sana na tumeweza kuweka watu kwenye rada, tunashukuru. Kwa hiyo mimi kitu ambayo naweza sema ni kwamba watu wametuelewa malengo yetu, kwamba angalau tumejaribu kutoa watu, tunataka kutoa watu pale mtaani na kujaribu kukuza vipaji vyao vya soka, na pia soka kwa sababu pia ni zoezi. Unajua at least pia inasaidia ule wakati ambao pia mtu angekuwa pia ako anavuta bangi, saizi yuko hapa anacheza soka, at least unampatia mtu kitu ya kuwa na matumaini kwa hiyo jambo ambalo at least anafanya. Tuko na malengo makubwa by the way sana, kwa sababu tuko tunafikiria kwa uwezo wetu tumeweza kufanya tournament zote mpaka leo tumefanikiwa kufanya grand final, kumejaa watu wamejitokeza kwa wingi kuona kama hii kitu iko na hope. Sisi plani yetu kubwa ni kwamba tulikuwa tunataka kuona kama inawezekana, Mungu akituajalie tukuwe na uwezo wa kuwa tunaweza tukatransform hizi football teams ziwe kama vile youth groups ambazo tutakuwa at least at the end of every tournament tukifanya tunaweza tukawapatia wale vijana washindi project. Kwa mfano tunaweza kuanzisha kama mradi kama wa car wash nini, angalau tuweze kuwork pia na microfinances na watu tofauti tofauti ambao wanaweza wakasaidia kuwashauri na kuwapatia ufadhili wa kihela, lakini angalau ukianzisha mradi wale vijana itakuwa sasa badala ya kuwa sasa tushafanya tournament tushamaliza, tushawapatia kikombe wanajivunia, lakini baadaye kesho si wanarudi pale kwa mtaa, kama ni mambo ya ajabu ajabu wanaendelea pia kufanya. Utakuwa sasa for future plans tunafikiria kama tukiwa na uwezo vizuri, at least watu wakicheza wakimaliza, at least tuna okay, labda number 1, number 2, number 3 tunawafungulia project, either ni kama mambo ya kupanda miti, mambo ya matanki ya maji, at least wawe inaweza kugeuza iwe kama chama, angalau wanaweza wakawa na job, wenye kazi kwenye ile group wanaenda, ambao hawana, at least kuna mahali mtu anaweza enda kaosha magari wakapata riziki zao. Hizo ndo plans zetu za baadaye. So we are appealing to anybody wakuja ambao anaweza kutushika mkono katika kutimiza azma ambayo tuko nayo. Tuna malengo makubwa, lakini pia peke yetu tumeweza kufanya pale tumefika, lakini kama kuna mtu anaweza kutuambia tunaweza enda direction hii, we are calling everybody, kwa sababu nia ni kutransform mitaa na vijana na kubadilisha generations.
Pengine leo ni fainali. What next?
Okay, mimi naweza sema kwamba leo ni finali na hii kitu haishii hapa. Tuko na malengo makubwa. Okay, sasa tushafanya counties, Mombasa County, tulianza Kilifi County, Kisurutini, tukaenda Miritini, tukaenda Kasemeni ambayo ni Kwale County, tukaenda Miritini, tukarudi huku kufanya final yetu ya hizo nini. Tunaenda Kamberibe afu tumerudi hapa, lakini plan nyingine ya pale mbele tunaenda kwenye zile sehemu ambazo hatujafika, tunaendeleza kufanya one day tournaments. Pia tunataka kuintroduce pia soka la wasichana ili kwa sababu we want to transform all the youthful generations. At least pia wasichana tutakuwa tunawahimiza dhidi ya mimba za mapema, vitu kama zile. So we have so much in store, lakini ndio hivyo hivyo tunaomba Mungu tu atuwezeshe tuzidi kuwa na hizo nini za kufika kule tunafika. So future plans ni kwamba sehemu hatujafika tunafanya bidii tuweze kufika zile sehemu. Pia tuandalie tournaments. Ukitoka hapa, in short, tukitoka hapa tutaenda Mariakani, tuende Kaloleni, tuende Jibana, tuende Chonyi, tunaenda hivyo hii Kilifi County this side. But when we get friends from other counties tutakuwa easily tuna majinao pia tunafanya, kwa sababu nimeona ni kitu ambayo watu wame appreciate sana.
Pengine challenges ambazo umekutana nazo hususan kwa zile timu za mashinani kufikia site.
Okay, mimi naweza sema challenges ambazo tumekutana nazo sana sana, kitu kikubwa kabisa ni ile mambo ya finance. Hatujakuwa na shida ya kujitokeza kwa watu. Nasema watu tu wakisikia tu tournament wanakuja, lakini tatizo ni kwamba yani okay, mara nyingine una feel like kile kitu unampatia mtu sio enough. So at least naweza sema pia challenges ambazo tuko nazo ni hizo mambo za finance. At least tunahitaji support tu, at least tunaweza peana kitu kikubwa kwenye, kwa sababu watu wametuelewa, so tunashukuru. Lakini pia challenge nyingine ni expectation ya watu. Ndio hivyo hivyo narudi pale pale, kwa sababu watu wengine wanafikiria okay, Utafanya tournament umalize, wapatie watu matrophy umalize, lakini una feel like nimpa trophy, lakini si anaenda nyumbani na njaa hivyo, something like that. So at least if we could get the hand ambao tunaweza tukakuwa tunageuza na tunafanya miradi, tunapatia watu vitu ambazo at least to take home, not just about today, lakini kitu ambayo inaweza keep wao vijana going. Tutakuwa pia tume create job opportunities through soccer. Watu wameweza kuangaziwa talanta zao, lakini pia hata wakitoka pale as wana practice, lakini kuna kitu pia mtu anaweza pata 250 ya kusaidia. So changamoto sana kubwa ilionayo ni hiyo hiyo ya kuwa we don't have even sometimes unakosa ile, kwa sababu tunajisimamia mwenyewe kila kitu, inamaanisha sometimes unakosa pesa ya kununua hata zile hizo sporting items, hizo mipira nini za kuwa unaweza patia watu, na kwa pia kwa sababu everything you have to do lazima utafute mwenyewe kwanza A mpaka Z because you have a heart for the
Mo Radio 88.2 FM. We are in charge.